Uhali gani mtazamaji wa Habari Kwanza, karibu kwenye chaneli yako ambayo tumekuwa tukikupa habari na updates mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kila ambapo zinatufikia, na ambayo iko mikononi mwetu sasa hii inahusu familia ya marehemu Akwilina Akwilini, mwanafunzi wa chuo kikuu cha NIT ambaye alifariki siku kadhaa zilizopita kutokana na kupigwa risasi wakati wa maandamano ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Yes, kufuatia tukio hilo Watanzania wengi waliguswa na kuamua kuchangisha michango yao ya rambirambi kupitia njia mbalimbali, ikiwepo njia ya Wezesha Sasa, ambapo Watanzania ambao wapo kwenye mtandao wa Twitter waliweza kuchangishana na kuhamasisha kuweza kuchanga fedha kwa ajili ya rambirambi. Sasa kinachofanya tukupe habari ni kwamba familia ya marehemu Akwilina wenyewe wameweza kukataa michango ya Watanzania kupitia ambao wanachanga kupitia mtandao wa Twitter. Yes, kupitia taarifa ambayo imewekwa mtandaoni na mtandao wa wezeshasasa.com inasema kwamba kumekuwa na mkanganyiko ndani ya familia kuhusu uchangishwaji wa rambirambi kwa ajili ya msiba wa Akwilina Akwilini kupitia mtandaoni. Utaratibu huu wa rambirambi ulishauriwa kama njia rahisi na ya wazi na ambayo haitomsumbua mfiwa, yaani mama mlezi Segolona Richard Wiso, na namba yake ya simu ikawekwa hapo. Alishirikishwa na Karondosi na namba ya mama mlezi ndiyo imetumika kufungua akaunti ya michango. Hatma, tumeamua kusitisha uchangishaji kwa sasa kutokana na kutoelewana na ndugu na mkanganyiko ndani ya familia. Timu iliyosaidia kupaza sauti ili kuwapa watu walioguswa fursa ya kuchanga iko wakati huu msibani kusubiri muafaka. Baada ya muafaka huo, aidha fedha zitakabidhiwa kwa familia au kurudishiwa waliochanga, yani reverse transactions. Tutaendelea kuwajuza taarifa kadri zinavyoingia. Poleni kwa usumbufu, michango yote na orodha kamili za waliochanga vipo salama by Wezesha Sasa. Hilo ni tangazo ambalo mtandao wa wezeshasasa.com waliweza kuliweka. Lakini kama Mtanzania wa kawaida tu unaweza kufikiria kwamba kwa nini labda familia